Pindua Pindua, kifurushi kinachokupa uhuru wa kutumia MB dakika kivyovyote.
Mambo vipi mtazamaji wetu wa Shutikali TV, karibu katika habari za michezo na mimi David Felician. Basi kubwa zaidi tu ni habari ambayo inahusu Simba yalinasa jembe la Zanzibar Heroes. Klabu ya Simba ipo mbioni kukamilisha usajili wa mshambuliaji wa Zanzibar Heroes Kassim Khamis ambaye ameonyesha kiwango bora katika michuano ya Kombe la Chalenji ambayo inaendelea nchini Kenya. Mwenyekiti wa kamati ya usajili ya klabu ya Simba Zacharia Hans Poppe amenukuliwa akisema kuwa kila kitu kinakwenda vizuri na wanatarajia kumalizana na mchezaji huyo muda wowote kuanzia leo Alhamisi. Kumbuka kuwa dirisha dogo la usajili nchini Tanzania linatarajiwa kufungwa Ijumaa Disemba 15 mwaka huu. Hivyo kama Simba wanahitaji kuwa na mchezaji huyo ni lazima wakamilishe dili hilo kabla ya siku hiyo kupita. Akifafanua kuhusu swala hilo, Hans Poppe amenukuliwa akisema tunataka kufukuzana na muda kwa sababu dirisha linafungwa Ijumaa. Kwa hiyo tunahakikisha baada ya mechi ya nusu fainali dhidi ya Uganda anasaini form za kuichezea Simba kuanzia ligi itakapoendelea, na huo kuwa usajili wetu wa tatu baada ya Jonas Sakwa na Asante Kwasi. Striker huyo anaitumikia klabu ya Tanzania Prison ya jijini Mbeya. Ameshacheza mechi mbili pekee kwenye mashindano hayo kabla ya kuumia na kukosa mechi mbili zingine. Katika mechi hizo alizocheza amefunga mabao mawili dhidi ya Rwanda na Kilimanjaro Stars. Kocha msaidizi wa Simba Mronde Masudi Juma amesema katika kufuatilia kwake michuano hiyo, katika wachezaji wazawa amevutiwa na Hamisi kutokana na uchezaji wake pamoja na ushirikiano na wenzake anapokuwa uwanjani. Basi habari ambayo imetufikia ni hiyo habari ambayo inahusu Simba yalinasa jembe la Zanzibar Heroes. Pia unaweza kucheka katika mitandao yetu ya kijamii, nazungumzia Facebook na Twitter kwa jina la Shutikali. Vile vile usisahau kusubscribe channel yetu ya Shutikali TV.